C.I.D.
Vipi SUMOO? Umeshinda vipi hapa nyumbani? Kwa sababu hali ya kazi kidogo najisikia nimechoka kweli.
Mazee mimi nashukuru nimeshinda vyema. Ila nashukuru sana sijapata tatizo lolote toka fike hapa.
Na vipi umetoka toka kidogo ukaangalia mtaa uko vipi nini?
Nilitoka toka nikaangalia mtaa nikasakanya sakanya makazi pia, lakini sikufanikiwa.
Na chumba je?
Chumba bado nafuatilia, sijapata kusema kweli.
Lakini utapata pole pole. Mimi mwenyewe ikifika weekend huwa niko free.
Ndio.
Sasa naweza nikakutafutia. Wewe yenyewe fresh ukiwa hapa haina tatizo. Mazingira ni mazuri hapa kama unavyoona, kwa hiyo haina tatizo kuhusu hilo.
Kweli kweli, lakini nitajitahidi nitafute rumu na we pia nitafute rumu. Mazee mimi nashukuru sana, yaani siamini kama ilikuwa naweza pata mtu kama hivi akanishika mkono tukaishi sote.
Sasa vipi umepika nini hapa chochote kitu?
Nashukuru, nimekula bro, nimekula.
Basi haina tatizo.
Nashukuru sana, nashukuru.
Haina tatizo. Mimi unajua nimeshinda nikasema sasa bro hata hajanipigia simu na nini, lakini nikasema nimeacha kila kitu pale, lazima awe ashafanya maneno.
Ndio. Nimeshafanya, sitaki nikusumbue, nilikuwa najua umetoka na shughuli zako, lazima kusubiri, ulikuwa utakuja. Ungechelewa ningekupigia, lakini nashukuru umefika. Na mimi nashukuru pia, yaani siamini siwezi pata kijana kama wewe anaweza kushika mkono hivi. Wewe ndo rafiki yangu wa mguu na kuondoa.
Sawa, wewe usijali, haina tatizo. Unajua katika kusaidia mtu huwa haitakiwi eti uwe unamjua nini na Unajua
Ndio. Ni kweli. Kuna wengine pia roho zao, kila mtu roho yake bwana.
ya yenyewe.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa, wewe usiwaze na wala usiwe na tatizo kabisa. Hapa ni nyumbani, uko free na hakuna chochote kibaya ambacho wewe ukiwa na mimi wanza hapa mtaa huu.
Ndio.
Mwanangu uko live. Haina tatizo.
Nashukuru bro, nashukuru. Acha niingie hapa ndani niangalie kitu kidogo, alafu nitoke. Kuna jamaa alikuwa amenipigia simu niende mahali kamuone.
Ukamwona?
Kabisa.
Lakini hata tunaweza enda wote wengine.
Sawa, haina shida. Mimi wewe rafiki yangu, kwa nini nikuache?
Sawa.
Lazima.
Sawa, tuingie ndani tu ni check check maneno yangu hata mimi. Kidogo kidogo niondoke. Niangalie mambo ya kupika pika hapo.
Mambo fresh mwanangu, vipi? Kwa maskani hapo ujue na ngoja mwana fulani hivi hapa, kuna mchongo fulani tunalicheza lakini lishaingiliana mwanangu. Yenyewe haina ngori, wewe cheki wewe baadaye pitia maskani alafu mambo yataenda fresh. Kwa hapo haina wasi mwanangu, aminia. Wazi wazi.
Oi oi.
Rada.
Nakwaje?
Kule vipi?
Safi kabisa, vipi hali?
Fresh.
Au mazuri sio?
Mambo good.
Rada.
Kule tu mwanangu.
Au sio? Vipi buda kakuachia ama vipi?
Buda shani achia mwanangu, lakini kama ashazingua mwanangu.
Zungua vipi wewe na?
Unajua wazee wengine wala wanatupata mchezo kwa kazi lakini hawana hela, tuna wapuzi wapuzi. Lakini ashatuachia chetu.
Ah, mwanangu silete hizo.
Smile, ashaniachia chetu, wewe smile. Pasu pasu.
Au sio? Ambo rada. Ah.
Wazi wazi.
Kazi yenyewe ilikuwa ngumu mwanangu, sio rahisi ile.
Ngumu gani mwanangu? Osheka kimoja tu cha kichwa mimi kamalizia naye.
Sema mambo magumu. Ah, ona venye alitusumbua lakini.
Lakini haina noma, cheki.
Ah? Ah, kumbe kwa mcho.
Wewe chukua mkono.
Ah, mwanangu mbona sasa hivyo?
Sasa sushike kwanza. Si hela bado ndio ni watu watakigawa mwanangu.
Ah, mwanangu ongeza mchango basi kidogo.
Wewe tuliza mwanangu. Hiyo weka mfukoni hiyo. Hiyo ngapi hiyo?
Ah.
Hiyo 50,000 hiyo.
Ah, pesa kidogo mwanangu.
Sasa ndio wasemaje?
Sisi tulielewana, tuliona ngapi?
Wewe kaba na vitu vingine unakaba.
Ah ah.
Sasa zuia hii. Alafu cheki hiyo fresh mwanangu, tuacha tuangalie dili zingine mwanangu.
Lakini
Yaani shakupa hicho na bado walalamika. Oh, mwanangu utazingua.
mwanangu, lakini unajua nini?
Oh, cheki. Unajua sijaweka kitu kwa akili mwanangu.
Sawa, hata kama hujaweka kitu.
Sasa chukua odo wewe sepa mwanangu, kanyaga kubwa kubwa.
Tanikia mchongo mwanangu, takuzengua.
Cheki wewe sepa baba.
Sawa.
Sepa baba. Sepa usilete mchongo. Sasa kupatia mchongo alafu bado unalalamika nawe. Dili zenyewe ziwezi wewe bonge wewe.
Mimi nimekuelewa. Kiona chenye umefanya asubuhi haikuwa fiti.
Enyewe mwanangu, unajua sasa, unajua madili yetu mwanangu. Mzee mwenyewe hajatoa pesa kamili. Wewe unakosa kunielewa tu.
Sawa. Lakini sasa ilikuwa wezi yani Ulikuwa huwezi chukua ile pesa nawe. Kazi yenyewe ngumu.
Check.
Alafu ukubali uchukua pesa kidogo hivi.
Check mwanangu. Wewe unakubali kuchukua pesa kazi yenyewe tunafanya mwanangu ni ya pesa utoe pesa ufanye kazi alafu tunasema ningekuwa nikataa. Sasa tungekula nini?
Sawa.
Usiona maisha yetu yenyewe ni vile anaenda hivi mwanangu kisela.
Sawa, hata kama maisha yetu ni vile naenda, lakini ile kitu yenye mtaelewana mnafaa malizane hivyo hivyo.
Lakini check ile
Yale ahadi, sali ahadi atakuachia kila kitu.
hata mimi nishakuelewa lakini check. Sasa mwanangu pia utafute madili bonge bwana. Seti mwanangu, seti kila wakati mwanangu mimi ni watu wa mchongo na watu check. Wewe tafuta madili, wewe mwana, wewe msela au si? Sasa ukikaa hivi mwanangu paka mimi kushtulia dili twende dili fulani. Nitakuwa mimi ndo natafuta madili. Hata kama ni fresh kama watu wananitambua kitaani mimi nani, lakini sasa saa zingine pia nao jishughulishe bonge. Wewe mtu mzima bwana, alafu bodi yako aruhusu ile kazi mzee.
Sawa, madili nitatafuta. Lakini sasa kama mambo ni hivi hivi, tutafanya madili alafu mambo ya kulipana sasa na kwa mambo ya kuvutana vutana tena.
Check mi hata ishapata mchongo mwingine mwanangu. Check usiku wa leo mwanangu lazima tutafanya mambo. Ushakuta. Mimi mwanangu siwezi lala mwanangu hivi hivi bila mchongo nayo. Check maisha yenyewe ni haya vile anaenda mwanangu kisela kisela upate ukule alafu wewe utegemewe mimi sitegemewe, yani sisi wenyewe.
Sawa.
Sasa ni vile vile check si mzee akinishtua jioni tukachukue chetu alafu check jioni mwanangu hatulai kuna nimeona mchongo mwingine kuna duka fulani ile mwanangu eh. Hiyo mwanangu tutawahi sasa iko fresh check.
Ah, sawa, sikiza sasa.
Kaa kiu.
Sasa mimi mchongo nitafanya. Lakini sasa nataka tuelewane kabisa. Mchongo tutafanya, tutamaliza, tutamalizana hapo hapo. Hatutaki mambo ya kubishana bishana au tufanya kazi mambo mengine baadaye, hapana.
Haina wai. Check zile ni vitu mwanangu zetu tunavunja tunachukua pesa.
Shasikia mwanangu? Nataka kazi tuifanye, tukimaliza hapo kitu kiwe kiko full, tunamalizana kila kitu hapo, pesa nini tunamaliza.
Unashtuka nini?
Yaani
Yule check yule mwana fulani tu hapa mtaani. Yule mgeni mgeni hapa tu hata sikutee hofu. Lakini anaonekana msela yule mwenyewe.
kana msela na mbona kasimama pale katucheki hivi?
So unajua maskani hapa lazima tuangalie check lakini ana noma yule. Mgeni mgeni tu hapa kijijini lakini usimaindi yule.
Mwanangu.
Lazima akija kwa masela atatambue pia. Seti.
Usiongee vitu rahisi rahisi.
Haezi ruka nayo.
Sije kama ni jamaa anafuatilia rada zetu.
Hata kama tafuta haezi nipata, haezi nipata. Check, wewe check, wacha tupige hizi yule achana naye yule.
Ha?
Yule mwana fulani tu hapa hivi.
Mimi simuamini kabisa yule jamaa.
Wasikutie hofu yule. Acha wasiwasi buda. Check, wewe fresh, acha tupige hizi mchongo zetu. Shakuta. Jioni tupatane, lazima ile kiduka tukakibande kwa kibomoa yule.
Ah, basi barida.
Au sio? Twende zetu hivi.
Ah.
Tuachana mbele hapo ndio hizo vitu.
Sawa bana, lakini ngumu.
Au sio? Yule jamaa sikutie wasiwasi.
Ah, mwanangu yule jamaa mimi simuamini kabisa. Mwana kasimama hapa katucheki kweli.
Poa mzee.
Umetoka wapi? Nakuona na kibaiskeli hivi.
Natoka toka sehemu kidogo hivi kuangalia angalia mambo mengine.
Ah. Hivi umeanza kuifahamu mitaa nini na nini?
Ah, nashukuru. Sasa hii vichochoro vyote nishavijua.
Ah.
Sijui ni vipi huku unaenda wapi kwanza?
Sio ndo tunaingia hapo ndani kidogo nitulie.
Ah. Kwa mchukua hii bike yako nikafikia mahali. Nimeingia sehemu nyingine hivi kichochoro fulani, kutana na jamaa wengine hivi. Huyo jamaa nimeona wawili walikuwa wamekaa wanapiga story. Yo jamaa ni vipi sijui sielewi. Nyumba ya kwanza ya pili.
Hao jamaa madogo wawili hivi.
Okay.
Sawa, sasa hivi ndio waingia ndani ama?
Ingia ndani ya bike sijui unaweza zile kazi zao sijui unaweza kujiunga nazo kama ni kazi nyingine ziko nzuri ama ni vipi unaona?
Mimi yule niliona naye akasema kuna kazi.
Ah.
Sasa sijui nikupeleke, aidha mnaweza mkaelewana moja mbili mkaanza kupiga kazi.
Itakuwa vizuri. Mwanzo hapo umetoa vizuri sana.
Kwa sababu hata hoja ni hukupitia pitia mtaani huko ukaangalia kama kuna kazi nini na nini.
Ndio nimezunguka lakini sasa nilivyoona hao jamaa nikaona wanaongea story nyingine ambazo kidogo zinanivutia ndio nikaona wacha rudi home. Bahati nzuri naweka kukuta ndo natoka hivi. Sasa itakuwa vizuri nipeleke niwafahamu, tufahamiane, tuone kama tunaweza ungana wasaidiana hiyo kazi yao.
Basi haina kesi.
Mm.
Aje mimi tuingie ndani mara moja alafu tutoke tuende zetu kule moja kwa moja.
Sawa. Sawa.
Geuza bike, geuza bike. Geuza bike. Ingia ndani. Huo nimekuwa mimi naona anakauka.
Oya,
Wewe hapo njoo mwanangu.
jamani kidogo.
Njoo mwanangu. Vipi?
Wako vipi? Fresh baridi.
Njoo dakika moja mwanangu.
Una mgeni hapa mwanangu?
Tulikuwa tunamtafuta huyo.
Fresh njoo.
Sasa mnaniita jemba.
Ah, kawaida.
Watu wana mgeni hapa sielewi.
Sasa Voti mwanangu, mimi hata kama imekuwa kama bahati kukuona ukienda hivi. Umetoka wapi huko mwanangu?
Sasa ametoka visho fulani hivi, si wajua mtaani huwezi kaa bila kula tu. Nenda kwa kutafuta hivi kiasi. Alafu nakuona na mgeni hapa sijui.
Au si? Ah, kawaida mwanangu.
Mtaa huu usielewa vile unaenda bro.
Vipi madili yanapeleka vipi?
Ah, mwanangu wewe, sielewa madili yetu tena.
Ah.
Siwezi kupa dili moja tena nafanya. Mimi sielewa tena ni hapa hapa nimeingia hivi nimepata kitu.
Sesela, yani sesela.
Sisi hela, sielewa tena.
Ainaga umbambamba.
Mimi nikishika na mwanangu fulani hivi bonge. Ah. Bwana mambo fresh usielewa. Sasa sina kazi moja sasa, uelewa.
Ah.
Mwanangu kuna mgeni ni shemeji yako.
Sasa huyu jamaa ni mgeni. Huyu jamaa ni mgeni. Anasema amepitia kati hivyo, alikuwa na baiskeli. Mnakumbuka? Hivi mchana mchana hivyo. Amepitia mahali alikuwa na baiskeli akamwona mlikuwa mnapiga story hivi. Mnakumbuka mtu kama
Oh, nakumbuka huyu jamaa kwa alikuwa na
mlikuwa mmekaa na yule Niki?
na niki fulani na niki pale.
Eh.
Sasa tulikuwa tupiga stori zetu lakini jamaa ametucheki sana mpaka nimeshangaa sielewi yani.
Ah, huyu jamaa anatafuta kazi. Lakini amesikia mazungumzo yenu akasema, "Oh mwanangu, nataka kumtafutia yule Voti, yule jamaa ambaye nishamuona kule." Kwa sababu amenielezea, mimi nikajua tayari anakuelezea kuhusu wewe na yule mwana. Nikasema sio kesi, acha tuende kule, kama acha tukamtafute, najua mpaka magetoni kwake ndio tumetoka hivi tunaelekea hivi. Tunashangaa tunakuona unaenda hivyo. Ndio maana tumekuita, tumekuja hapa. Sasa wewe anachekesha madili. Sasa sijui msikize wewe mwenyewe.
Lakini bro, uko na akili kweli?
Mwanangu ni wewe 50 rasi hazina wajirudi zipo.
Ah, lakini kama una akili cheki. Sasa unajua mwanangu si wenyewe ni kupata kula. Tena bado si ukicheki mtu kama mimi kweli anaweza ingia kwenye dili zangu kweli?
Fresh amesema anaweza. Wewe msikize mwenyewe. Vipi bro? Msikize vipi?
Oh bro.
Ah, vipi?
Eh? Utawezana?
Ingiani mwanangu, unajua
Hebu sikiza simu kwanza. Ah bro.
kazi ambazo si za ku nini huwa nafanya, lakini kazi mbaya ni ile ambayo unaenda kuwa mwenzako ndo kazi mbaya. Sijui naweza naambia vipi.
Sasa bro cheki. Ah wewe kubali dili tu. Cheki usije tafuta dili.
Ndio.
Acha utapanga fresh, utakuita mali fulani tu. Saa yoyote, yani cheki.
Sasa
Mimi kazi yangu mimi saa yoyote, asubuhi, mchana, usiku, saa ngapi cheki mimi nafanya kazi bro. Ushakuta. Sasa wewe kama ushajiunga na mimi mwanangu fresh, bora uko na roho ngumu. Usielewa tena vile tunazo ni sisi vijana.
hata usijali, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Eh?
Ati sijui mimi naitwa Sumu, naitwa Sumu.
Lakini kuna watu wanaitwa nani kwanza? Unajua siku unaitwa nani kwanza? Ah bro. Unakita kubadilisha jina yangu. Wote wasota kwa jana wangu wa mkono sasa. Ushakuta.
Au sio?
Ah, mwanangu lakini
Cheki, mimi mtaa mwanangu wananitambua, wananiita kama Voti, ushakuta.
Au sio?
Mimi wananiita kama Voti. Nikishikana mwanangu bonge fulani, nimemuita bonge lakini kuna jina lake, mimi nishambandika. Sasa cheki, wewe upalako basi. Lakini kwambia time yoyote, kazi yangu time yoyote.
Au sio?
Ikiingiliana na kushtuka. Ushakuta. Sasa hivi.
Sawa, haina shida. Kwa hilo hata usiwe na wasiwasi.
Wewe bora wewe si ushatafuta kazi kijijini huku mzee, sisi tushatoka majuu, tushatoka huko juu, hatujui tulifanya nini.
Ndio.
Sasa tukuja kijijini kupangaisa.
Okay.
Basi cheki.
Haina ngori, mimi kama kawaida.
Kama shilingi zangu 18 haina noma.
Basi
wewe poa mwanangu, jipelekesha nini fresh nini na nini.
Mimi madili yangu kama atachapa fresh.
Mimi huyu mwanangu sana.
Lakini cheki mwana, wache kwambie
Huyu ni mgeni mgeni lakini alikuja kwangu na ameniaminishia yani mwanangu huyu uko na roho safi fresh. Wewe nipigeni madili bwana.
fully, lakini acha kwambie kitu kimoja. Cheki mwana, wache kwambie kitu kimoja. Ushakuta social leo mtu ametoka yuko kwako.
Naijua hiyo.
Yuko kwako.
Eh.
Sasa kusiwe kuna mchezo mwanangu mwatuchezea. Si wajua si masela hapa mtaani.
Wewe mwanangu sese la full yani kila kitu full yani.
huyo rafiki yangu
Usiwaze bwana.
Cheki kama ndili mwanchezea wanaume pia mimi nami ni mwanamke.
huyo.
Kuna vichwa mbili ujue.
Ah, tusemaindi.
Niko na vichwa mbili uelewe.
Tusemaindi.
Ah, usiwaze kuhusu angalia huyu mwanangu asi.
Cha chini cheki haina wasi. Cheki.
Wewe angalia. Acha sisi tufikie turudi tena nyumbani, maana tumekupata hapa. Nataka wewe eh.
Lakini cheki haina wasi.
Ah, sikia.
Mimi tokee. Mimi kundi langu lenyewe sisi tuko watu watatu katika ile game pale.
Basi
Cheki cha ushakuta wewe utakuwa mtu wa nne.
takwambia.
Mpaka kielewe ushakuta. Wewe haina noma, wewe cheki.
Ukali. Oh.
Basi fresh, mimi naingia zangu hivi.
Basi.